Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anukutafuta kukutana kwenye nafasi ya matukio kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo mwanadada mpenzi wa Kevin, namzungumzia Hamisa Mobetto. Hamisa naona sasa hivi mambo yake yamekuwa ni shwari shwari. Ni mwanamke ambaye ana furaha kweli kweli. Ni mwanamke ambaye sasa hivi naweza kusema kwamba miongoni mwa wanawake ambao wana furaha duniani, basi mrembo Hamisa Mobetto yeye anaweza kawa nafasi ya kwanza kabisa kwa sababu ya furaha au furaha ambayo anakuwa anaionyesha. Ni mali ya mtu sasa hivi na mwanamume wake inaonekana yuko very very proud na Hamisa Mobetto. Hamisa kajitafuta hatimaye kajipata. Na hapa ameamua kutoa ushauri kwa watu jamani, kwamba mnaposikia kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, basi endeleeni kuvumilia tu. Anakuambia kwa miaka kama 5 nyuma 6 hivi, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafedheheshwa, ni mtu ambaye alikuwa anadhalilishwa, alikuwa anaonekana ni mtu wa ajabu tu. Ya, familia ile ya upande wa pili wadai kwamba Hamisa alikuwa anajipendekeza kweli kweli kwenye ile familia. Ikafikia mpaka hatua wakawa wanamdhalilisha, wanamfanyeje, wanamfukuza. Lakini mwisho wa siku amekaa, amevumilia, amekutana na kina Fred Vunjabei, lakini pia na wao wakaja wakaachana. Hakuishia tu kwa kina Fred Vunjabei, akaenda akabadilisha badilisha baadhi ya wanaume, lakini ndio hivyo, hakuna mwanaume ambaye alikuwa anamweka public, hakuna mwanaume ambaye alikuwa anajivunia kwamba mimi nipo na Hamisa Mobetto, ila akapata mwanaume ambaye yuko kule, jamaa ni Mfaransa huyu, anaongea Kifaransa pia. Naona hata Hamisa Mobetto naona siku hizi anakuwa anafundisha fundisha baadhi ya maneno ya Kifaransa. Kuna video tofauti tofauti anakuwa anaonekana anakuwa anaongea Kifaransa. Kwa hiyo dada yetu mambo yameshaiva kweli kweli, mambo yameshakuwa ni moto na anaenjoy na mpenzi wake. Mwanaume yuko proud na Hamisa, na Hamisa pia yuko proud na mume wake au mwanaume wake huyo. Sasa kuna ujumbe hapa ambao umeweza kuandika dada yetu Hamisa Mobetto kwenye page yake ya Instagram, akijaribu kuwashauri watu na kuambia kwamba jamani, kila kitu kitakuja kwa wakati wake. Pale ambapo unakuwa unapitia matatizo tofauti tofauti au unaomba kupata kitu ambacho ni bora zaidi, endelea kuomba tu na ukimwamini Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kwa sababu kila kitu kinakuja kwa wakati wake, kwa wakati wake. Kwa hiyo ukae kwa kutulia kabisa. Mlembo Hamisa anawashauri. Kuweza kuposti picha yake safi akisikiliza ngoma ya kwake Alikiba featuring Marioo inaitwa Sum. Anasema kwamba kila kitu kitakuja kwako kwa wakati sahihi. Kwa kila kitu kitakuja kwako kwa wakati sahihi. Endelea tu kuamini hivyo na mambo yatakuwa safi safi. Bado kusema hivyo hapa kaja kusema kwamba post kidali chetu hata unyayo sisi tutadiskasi. Wanasema kwamba ndio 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 ndio. Wanasema kwamba kama unakubaliana na mimi kuwa Hamisa ndo Tanzania sweetheart, gonga like hapa twende pamoja. Kama unakubaliana kwamba huyu hapa Hamisa kwa sasa ndo mrembo, hakuna yeyote, basi gonga like twende pamoja. Wanasema naomba Mungu akushushe milele, you looking so good. Wanasema kwamba wakati ukifika kila gumu litakuwa historia. Muamini Mungu tu. Hamisa, naona umemwamini Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amekusaidia kweli kweli. Hamisa na uzuri wote mdogo wangu, kwa nini unakuwa? Wanasema kwamba best queen, wanasema umebarikiwa sana. Kwa jambo la mtu tunataka, kuna jambo jamani, kila mtu nataka awe makini. Hamisa ndo mke bora wa shemeji yetu wa taifa. Wasema hakika ni kumwamini Mungu tu. Wasema kwamba we dada, mke wa Kevo, mke wa Kevin, mke ya bosi, mali safi kweli kweli. Wasema kwamba mke wa mtu sumu jamani. Wasema baby, tunakupenda kweli kweli kabisa. Ndio maana Waswahili wanasema kipya kinyemi. Wasema Damicha huna baya, ukifa huozi na ukioza unuki wala hutoi wadudu. Mungu akubariki sana dada yetu. Wasema kwamba sumu ya kwake Alikiba na kupendaga sana, hutaki kero na mtu. Siku hizi umeshakuwa mstaarabu, huna makuu kabisa. Enjoy mama. Hii ni Aristotle's voice. Mrembo wa taifa Hamisa Mobetto, mke wa mtu ni sumu, bora umewambia mapema wasije wakajizima data wakaanza kukutongoza. Walikuwa wapi zamani kukutaka? Sasa hivi umepata mwanaume ndo wanaanza kujipendekeza. Watulie kabisa. Na Hamisa pia anafanya juu chini, anamlinda mwanaume wake asije akaibiwa na hawa manyakunyaku wa mjini. Kwa hiyo yuko makini sana, anafanya yote lakini Anaamini kuna wanawake ambao ni manyakunyaku watamchukua mwanaume wake. Ndio maana kipindi kile juzi kati ameweza kuonekana akisoma DMs za baadhi ya wanawake ambao wanamtaka mwanaume wake, wanamtaka, wengine wanamtongoza, wengine pia wanaandika vitu vya ajabu wakitaka tu kumharibia Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Hamisa yupo makini sana, analinda penzi lake kuliko kitu chochote. Wanasema kwamba amen darling, wanasema kwamba ni kweli kabisa. Wanasema kwamba naomba oda zenu. Okay. Wanasema kwamba very gorgeous, mzuri mashallah. Wanasema and yours now your baby girl. Wanasema kwamba da jamani urudi jamani tu tumekumisi mama. Mama Mirenji na majumba yetu, mwaka huu ni wetu kwa kweli. Rudi Hamisa. Wasemwambie Shem apunguze mahabat. Unanenepa kipenzi cha Watanzania. Hamisa unazidi kunenepa kwelikweli, unafurahia, unaenjoy mwenyewe kwa raha zako. Wanasema kwamba man Hamisa, I love you, I'm my big sister. Wanasema kwamba nembo ya taifa ni wewe. Wanasema kwamba I have no more words to express how beautiful you are. Wanasema kwamba Yelewi Baraki kivutio cha watalii ni wewe. Wanasema kwamba fakti unastahili unachokipata, ringtone ya simu yako weka shukrani ya good luck. Wanasema kwamba hili dada lizuri jamani. Wanasema kwamba njoo upate mawaidha na hadithi za Kiislamu. Okay, wanasema kwamba Hamisa, Mungu amekupambania na hatimaye umefanikiwa kupata kila ambacho ulikuwa unakihitaji kwa muda mrefu. Mungu aendelee kukuinua, Mungu aendelee kukubariki na uwanyoshe maadui zako wajute. Sasa hivi Mondi aliachaje piskali kama hii? Mke wa mtu ni sumu. Wanasema kwamba Hamisa ni mmoja tu. Wenye roho mbaya endeleeni kuongea maneno yenu ya shombo, lakini mkae mkijua hamtoweza kumshusha Hamisa Mobetto. Mungu kashambariki na Mungu kamuinua kweli kweli. Wenye roho za nini za kwa nini, endeleeni kuumia. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini tutaona. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunakutana nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana kama kumenya kisha kabisa kutani on notification kila ninapopostia uone kwa mtu wa kwanza kujipatia update zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha. See you once you see me kwa updates za kutosha zaidi.